Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi ndugu yenu Khamis Abbas Mtupa kutoka idara ya Hija BAKWATA makao makuu ndani ya mji wa Madina Al-Munawwara. Hapa nilipo nipo katika msikiti wa kihistoria duniani, nao ni msikiti unaojulikana kwa jina la Masjidul Ghamama, kama mlivyoona katika picha mandhari yake ya nje, na hivi sasa nipo katika eneo la ndani. Msikiti huu upo karibu kabisa, upo karibu sana na Masjidun Nabawi na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaweza tukasema kwamba viwanja vyake vipo jirani jirani sana na msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msikiti huu nini mantiki yake? Nini falsafa yake? Nini matumizi yake ulikuwa msikiti huu? Msikiti huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eneo hili ambapo msikiti umejengwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ilikuwa eneo ambalo anatoka kuja kusali Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Kama inavyojulikana kwamba ni sunna katika Eid hizi mbili kuswaliwa katika viwanja. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakuja kuswali Eid al-Fitri katika viwanja hivi ambapo umejengwa msikiti hivi sasa Masjidul Ghamama. Masjidul Ghamama alikuwa anaswali hapa, na hivi sasa umejengwa huu msikiti, na umejengwa huu msikiti wakati wa kipindi cha Khalifa Umar bin Abdul Aziz katika utawala wa Daulatul Umawiya, ndio umejengwa huu msikiti wa Masjidul Ghamama. Lakini nini ambacho kingine tunachojifunza katika msikiti huu? Katika msikiti huu pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakuja hapa kuswali swala inayoitwa salatul istisqa, swala ya kuomba mvua. Ukame unapokuwa umeshamili katika mji wa Madina, basi Mtume alikuwa anakuja katika viwanja hivi ambavyo umejengwa Masjidul Ghamama, alikuwa anakuja kuswali swala ya kuomba mvua. Lakini si hivyo tu, kuna tukio kubwa kabisa. Alipofariki mfalme wa Habasha An-Najashi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ile salatul ghaib ya kwanza kabisa aliswali katika eneo hili la Masjidul Ghamama kumswalia yule mfalme wa Habasha An-Najashi aliyekufa kule Ethiopia, alimswalia katika msikiti huu wa Al-Ghamama. Nini ambacho tunachojifunza katika msikiti huu? Tunajifunza thamani ya utunzaji wa kumbukumbu za kale ndani ya Uislamu. Thamani ya utunzaji wa kumbukumbu za kale ndani ya Uislamu. Mwenyezi Mungu alipotutaka sisi Waislamu tutembee duniani, aliposema kul siru fil ardi, sema Muhammad, tembeeni katika dunia, fandhuru, fanyeni research, fanyeni utafiti, fanyeni mambo ambayo ya kuzingatia. Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaleta viumbe hapa duniani, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuumba, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendesha majambo yake kupitia mifano mbalimbali hapo ulimwenguni. Kwa ilivyo msikiti huu unatukumbusha thamani ya utunzaji athari za kale. Leo kama mamlaka ya Arabia Saudia wangeufuta huu msikiti, tusingeweza kufahamu, tusingeweza kujua kwamba hapa Mtume alikuwa anaswali salatul Eid al-Adha na Eid al-Fitri, na hata Eid yake ya mwisho Mtume aliswali katika eneo hili la Masjidul Ghamama hivi sasa. Kwa ilivyo Masjidul Ghamama ni eneo ambalo Mtume alikuwa anakuja kuswali salatul Eid al-Adha na Eid al-Fitri, lakini hapa pia alikuwa anakuja kuswali salatul istisqa ya kuomba mvua, lakini hapa ndipo alipomswalia salatul ghaib, ni swala ya marehemu alikufa mbali kabisa, naye ni Najashi alimswalia katika eneo hili. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie nanyi mnaoisikiliza clip hii muweze kufika katika eneo hili kwa uwezo wake na rehema yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.